Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV. Kwanza nipende kukushukuru kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana ambavyo wewe unaendelea kufuatilia kupitia media yako bora kabisa ya Swirwatwa Online TV. Sisi tunasema wewe wa thamani sana, nidhamu yako ndio uungwana wetu. Mungu akubariki kwa hilo, kwa sababu umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi vile ambavyo tunaendelea. Langu jina ni Director Vasha ama Ramadhani, nyuma kamera ni Muhammad Faris Kibanda Abrashe. Tuko hapa maeneo ya Bagamoyo ambako sisi tulikuja kwa jambo maalumu, lakini bahati nzuri tumekutana na yule mwimbaji kaswida ya vinanda, sisi tunapenda hivyo, lakini pia hata katika masuala ya dufu haya ni Maalim Bembe. Wengi nafikiri mnafahamu na tunamjua jina tu. Ukisikia Maalim Bembe basi unajua kwamba nini ambacho tunakizungumzia hapa. Tutazungumzia masuala mazima ya kaswida, ukimya wake. Tumeona takriban siku kadhaa ama masiku kadhaa tumeona burudani hakuna tena upande wa kaswida. Vipi, kawaachia ndugu zake au wadogo zake? Vipi? Au kasema bwana kaswida nini ambacho kipo? Tunaona pia baadhi ya Wakongo wanasema kwamba kaswida hailipi, kaswida haifanyi hivi. Je, kwa nafasi yake ama kwa upande wake nini ambacho anaweza kutuambia? Maambukizi yaliyokuwa bora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tunapokutana Waislamu basi tuamkizane maamkizi yaliyokuwa bora kabisa ya salamu iliyokuwa bora. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Khairi kabisa.
Namshukuru Allah.
Naona burudani zinaendelea na sura yenye nuru na tabasamu.
Burudani zinaendelea, Mungu anatuongoza katika njia.
Mwalimu Bembe, kwanza tuanzie hapo kwenye upande wa kaswida. Ukimya wa kaswida, lakini tusianzie hapo, hebu tumfahamu kwanza Maalim Bembe.
Maalim Bembe kama vile watu wanavyomfahamu Maalim Bembe, lakini na umaarufu wake pia umepatikana katika kaswida na madufu. Lakini licha ya umaarufu wake na ana nafasi yake kwa watu.
Hebu tuambie sasa kuhusiana na ukimya wako. Tumeona tangu utoe kaswida niseme mwaka sasa, unaweza ukawa sisi wengine tusiosikiliza ile burudani ambayo inasema bwana kila siku tunatamani kumsikiliza Maalim Bembe. Sasa tumeona kimya, labda kwa nini au nini kimetokea, umeacha au kuna nini kingine ambacho kinatokea nyuma hapa nje?
Hapana, sikuacha kutoa kaswida. Kaswida ninazitoa, lakini sizifanyi kuwa ziende kila mtu azipate. Natoa kwa ajili ya mashabiki zangu, ndugu zangu na wale watu wangu wa karibu, kwa sababu simu zimekuwa nyingi wakihitaji burudani ya kaswida. Lakini uachaji wangu kutoa kwa watu, kwa sababu watu wengi wanaamini tunaofanya kaswida tuna pesa, na kumbe si kweli. Kwa hiyo hii ndio imepelekea niache kutoa kwa public, nitoe kwa mtu mmoja mmoja. Kama itakuwa nimeitoa mtu imemfika, basi inakuwa basi ndio sina jinsi. Lakini mapenzi yangu sio kwa ajili ya watu wote waipate. Lakini nina kazi nyingi sana ambazo nimezifanya, lakini siwezi kuzitoa kwa public kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho hakinilipi. Na ndio maana hata account yangu ya YouTube pale nilipoishia ndio pale pale nimemalizikia. Yaani kama mtu ataichukua kasida yangu atajua yeye kama post kwenye account yake au weke kwenye simu yake asikilize, basi imetosha.
Kwa sababu ya malipo. Lakini YouTube nako wanaonekana kuna malipo ya vijana ambao wanaofanya kazi, ukiposti kule kuna malipo.
Malipo yapo, lakini uchukue muda sana. Yaani utumie nguvu kubwa ili upate malipo. Kwa sababu hata nikikuuliza nitajie wasanii wangapi wa kasida wa Tanzania, kama rafiki 15 wanaolipwa, mimi narudi kwenye tasnia. Kama rafiki 15 ambao kwenye kasida wanalipwa, mimi narudi. Lakini ni kazi ambayo inatengeneza umaarufu na kujulikana, basi hela sio kivile. Sasa siwezi kufanya kitu ambacho hakina faida kwangu.
Labda kwa nafasi nyingine, labda ukiwa ukiposti YouTube, tunaona labda unaweza ukaitwa sehemu kutokana umeonekana YouTube. Hili kwako unalizungumziaje? Halikupi nafasi kwamba kukuona Bembe yule anaenda mbele kupitia kuposti kwa kazi zake?
Hili linafanya Bembe aende mbele, lakini pia hata hizo kazi za vinanda ambazo zinazoitwa hazina malipo kwangu. Yaani anayepata kiasi chingi ni yule mpiga kinanda. Lakini vile vile mtu anakuita anahitaji vinanda, alafu mpiga kinanda unamkodi kutoka kwenye bendi ya taarabu au sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwako mpaka unampata.
Ushachukua advance ya watu, advance ushakula, una kazi kwenye ukumbi fulani, unampiga simu bigana kwamba nina kazi ya watu wa taarabu. Kwa hiyo unachofanya sana unatumia nguvu yako wewe kuongeza hela yako wewe ili yeye akubali, wewe unaondoka na kiasi kidogo, yeye anapata kiasi kikubwa.
Sawa, kwa nafasi nyingine ambayo nyinyi kama waimbaji kasida umezungumzia hapa, kutokulipa lakini pia kutokuwa na niseme misingi mizuri. Tuliwahi kuzungumza na Mwalimu Ngozi, alisema kwamba tasnia ya kasida bado haijawekewa misingi bora katika baraza letu la BAKWATA. Nikizungumzia taasisi, hakuna taasisi inayoshughulika na waimbaji kasida. Ili wewe kwako, kwa nafasi yako unazungumzia?
Ni kweli. Tukiangalia Zanzibar na Dar es Salaam Tanzania bara, Wazanzibar wana nafasi kubwa sana. Hata tukiangalia ndugu zetu wa Kenya, kwa kasida zina nafasi kubwa sana. Lakini hapa kwetu imekuwa mahusiano baina ya sisi na viongozi wetu, support imekuwa ndogo. Wao wameshikilia sehemu hii moja kwenye dufu, bila kuangalia kwamba yapo makosa mengine yanafanyika, wanatakiwa wafanyie kazi.
Sasa umezungumzia hapo kwa upande wa Zanzibar, tutarudi hapo upande wa madufu kwa kupitia viongozi. Kwa upande wa kasida Zanzibar na Tanzania bara, unadhani nini kifanyike sasa ili kuweza kukuza wasanii waliokuwepo Tanzania bara?
Sapota kwa viongozi. Yaani kama viongozi wa dini wanatusapoti, basi nadhani hata wengine pia watatoa sapota zao. Hatushangai injili imeenda mbele, kwa sababu injili hatoi kila mtu, na mtu ukiona katoa injili basi yupo katika kanisa fulani, na ndio maana inafanyaje, inasogea. Lakini sisi nadhani nikatoa kaswida nipo madrasa fulani, lakini pia shehe akisikia anatoa makosa kama umefanya kasida labda umemtaja Mungu au umemtaja mtume, lakini akichukua anakwambia haram.
Kasida haram.
Haram.
Ili ndio linavunja moyo zaidi.
Inafanya sasa kama haram, kwa nini nifanye? Basi unafanya kwa mafansi wako tu, inakuwa imetosha.
Labda kwa nafasi yao hawa mafansi ambao unawatumia kasida, kwa nafasi yao vipi wanakuzungumzia, lakini vipi ushauri wao mara nyingi unapokaa unapoona mimi bwana Bembe kwa sasa hivi sitaki kutoa kasida?
Mafansi wanafiki. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda kupiga kwenye mishono.
Ndio.
Mafansi wanafiki. Yaani ukitoa kazi anakwambia hakuna kama wewe. Yaani hakuna kama wewe. Sasa hakuna kama wewe, sio unaambia hakuna kama wewe. Bwana hakuna kama wewe shilingi 10,000.
Anataka maokoto.
Sio hakuna kama mimi, alafu unachukua kasida na unakuwa ndani kwako unasikiliza. Alafu mimi nishatumia gharama.
Wote maokoto, sio kwamba unatuambia tu hakuna kama wewe.
Kwa hiyo hakuna kama wewe bwana, hakuna kama wewe Bembe, shika shilingi 10,000. Umeona jana nilipo katika tasnia yangu. Ili hakuna kama wewe ilikuwa unaona hela zinafanyaje? Zinamwagwa. Kwa hiyo mimi nakuwa na nguvu sasa, nakuwa na power ya kutengeneza kitu ambacho mashabiki wa upande wa madufu niendelee kubaki. Kwa sababu nikifanya ili hakuna kama wewe hata lakini sio hakuna kama wewe unanisifia kwamba Bembe unaimba vizuri bwana, hakuna sijawahi kuona.
inatoka
Mimi shabiki yako. Niwezeshe, mimi nina familia. Sio kuna kama mimi afu wewe unakula mimi nakaa na njaa. Ndo naacha huku na hamia huku. Na hakuna mtu ambaye anataka kukaa sehemu ambayo anamenyeka. Ukiona mtu amekaa sehemu basi anapata.
Kuna swali ambalo umeniambia hapa kuhusiana na maokoto kwa nafasi nyingine. Labda hapa upande wa kasida, changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo ukasema yani mimi siwezi kuimba tena kasida, ukiachana na kulipwa?
Aha. Changamoto ambazo nazipata mara nyingi nikitengeneza kazi, kwanza jinsi ya kutoa video kwangu changamoto kubwa sana. Ili pia inarudisha nguvu nyuma. Jambo la kasida, unampanga mtu bwana siku fulani akanishuti, lakini ile siku inafika unampigia simu, simu haokoti. Kwa sababu nafanya kitu hakina faida kwangu. Napeleka YouTube, watu wana view, wanachukua kazi, wanasikiliza wao. Mimi nishatoa pesa, ninasumbuliwa. Yaani nijisumbue. Na nashukuru Mungu hapa nilipofika kwenye jina langu basi inatosha. Kwa sababu kwenye tasnia ukifika walau kukujua robo wa Dar es Salaam, robo wa Dar es Salaam kukufahamu katika sehemu yako, robo yake wakakufahamu, basi inatosha sana. Wapo watu hata mtaani kwao hawajulikani. Hata akifa sema nani kafa fulani, mbona tumjui?
Mbona tumjui?
Lakini leo Bembe, Bembe, yule jamaa anayefanya kazi fulani, nishamjua.
Kwa sababu kufa kupotea. Maana ukifa ili mtu akurudishe katika akili yake akae muda mwingi. Na ndio maana zimewekwa picha.
Sawa, Maalim Bembe, tuzungumzie huko burudani, tumeizungumzia kidogo kwa tasnia yako, lakini pia hayo tunasema ni changamoto. Labda kwa nafasi nyingine tumeona Maalim Bembe wewe umekuwa ni gumzo hasa kuhusiana na masuala haya ya upande wa madufu, pale ambapo unapokuwa katika kazi, kila mmoja anatafsiri kwa kasida zako ama kwa nyimbo ambazo unazozimba, kila mtu anazitafsiri kwa tofauti. Wengine wanaweza kusema bana, Maalim Bembe anapiga tarumbeta, anapiga vinanda au anapiga vibati, na tumeona Tanzania bara ama niseme na visiwani hili limekataliwa kuhusiana na vibati. Nini ambacho unaweza kutuambia, kwa sababu inaonekana ni kama kiongozi lakini uko mbele katika jambo hili. Nini ambacho unaweza kutuambia sasa kuhusiana na tasnia hii na vipi viongozi waweze kuweka misingi bora kuhusiana na mambo haya?
Kwanza tuje kwa viongozi. Jambo lolote lile ili liwe sawa, natakiwa mazoezi na mazungumzo mazuri kwa wale ambao wanaoongoza. Lakini viongozi wetu hawakai na kutusikiliza vijana wao. Walitakiwa kabla ya kufungia kitu au kabla ya kitu kikizungumza, basi tufanyiwe hata darasa la wiki mbili, wiki moja, kwa sababu tunaona hata shuleni unasoma sayansi, lakini baada ya wiki moja unafanya experiment ya jambo ambalo umefanyaje, umelifanya. Umeona ile pia bwana, umefanya hivi lakini hapa panatosha, hapa hapatoshi. Fanya hivi, fanya hivi, lakini viongozi huko hawafiki. Umeelewa? Kweli vibati havifai. Umeelewa? Lakini wasiangalie vibati, hata nai pia hazifai. Umeelewa? Sasa ili uwe kiongozi bora, usiangalie kwenye nai, kwenye bati tu, angalia na kwenye nai. Sawa sawa. Kwa sababu kama bati anakosea na nai anakosea, kwa sababu nai sauti ya shetani. Lakini viongozi wanafanya nini? Wanakumbatia. Kwa nini nai ukumbatie bati ukatae? Maana kama unakumbatia, kumbatia wote. Kama unawaacha, waache wote.
Inavyoonekana kwamba kibati ni kutokana na vile ambavyo wamama wanaipokea hii kibati, kuonekana kama ni mfumo wa tarumbeta, ama kuna wamama unakuta katika burudani kukata mauno. Sisi tunatumia tafsiri hiyo, unakuta wanakata mauno kutokana na kasida ambazo unaimba au dufu jinsi linavyopigwa katika kibati.
Samani hapa nataka ni neno kidogo. Kwani kukata mauno dhambi
mbele za watu
haifai, lakini mwanamke Mungu amemuumba katika hali ya laini laini. Maana yake hata kama atafanya hivi atakayemwona anasema unakata viuno. Kumbe hapana. Sio kwamba kila anayefanya hivi anakata viuno au kila anacheza anakata viuno, isipokuwa tafsiri ya watu. Na kwenye furaha kila mtu ana furaha yake. Mwingine anaweza akawa akati viuno, lakini kwa sababu ile furaha haipo kwako akasema akata viuno, lengo uharibu. Maana yake ingekuwa kazi yangu si nzuri kwa watu, kazi yangu kwa watu inakuwa ni mbaya, hawaipendi, nisingekuwa top in da kwenye kupokea shughuli. Maana kiukweli mimi napokea shughuli nyingi, napokea kazi nyingi sana. Yaani kiasi kwamba naweza nikapokea mpaka kazi 10, kazi 15 za dufu. Lakini madhumuni ya kupokea watu wanahitaji Bembe. Imefika mpaka nimeweka masharti ili yawe magumu kwa watu, niwe nafanya kazi chache, lakini watu wameyapokea na wanayafuata. Lakini kauli mbiu kitu gani? Unavyotaka ndivyo ninavyotaka. Kwa sababu ipo, unaweza ukaniita bwana Bembe nimekuita, lakini shughuli yangu hii nataka dhikri mwanzo mwisho. Bembe naweza kufanya. Bembe nimekuita, lakini wengi wananifuata mimi, bwana Bembe nimekuita na kazi yangu. Mtaani walisema siwezi kufanya shughuli, naomba nifungie mtaa. Mimi nakufungia mtaa shekhe. Unavyotaka ndivyo ninavyotaka mimi. Umenielewa sio mwalimu?
Kwa hiyo hiyo ni wateja ndio ambao wanapotaka.
Kwa hiyo ukija kwa utaratibu bwana, mimi nimekuita shughuli, lengo ni 1 2 3. Basi nafanya katika lengo langu. Pale pasiponihusu sifanyi.
Sawa, labda kwa wito wa madrasa nyingine ambazo zinafanya mfumo huu wa vibati, lakini nini ambacho tunazungumzia? Umezungumzia viongozi kuhusiana na kupewa darasa, lakini kukaa na vijana, kuzungumza nao, kuwapa elimu zaidi kuhusiana na dufu hili. Sisi tunaamini kwamba viongozi wetu makini basi wamelipokea hili. Kwa nafasi nyingine, kwa vijana wenzako ama niseme waimbaji hawa kasida, tumeona kina Knakshi, kina Maege na wengine mbalimbali ambao wako Tanzania.
Na kule Tanzania tunasema visiwani. Labda kwa nafasi yako, nini wito wako kuhusiana na masuala haya mazima ya kasida ya vinanda?
Wapambane kama wamesema Kinakshi, Mahege, kuna Huraila, kuna Mariam Masauti, kuna wapo wengi, Rahma Tashtiti, wapambane. Yani wasipeleke yani usanii, yani katika maisha yao wasiweke usanii, kwa sababu wengi wao wanaishi maisha ya kisanii. Yani maana yake maisha magumu, lakini mtu anataka kuonekana mbele za watu kwamba yeye kila kitu anacho. Maisha hayaigiziwi kaka. Yani nenda katika nature ya maisha yako. Bembe ana jina lake, anatambulika katika nature ya maisha yake, ndio maana watu wamempokea. Lakini ukiigiza maisha yako kwamba hali yako ngumu, lakini ukaigiza kwamba hali yangu nzuri, wapambane ili wanapotaka kufika wafike. Maisha magumu kaka.
Maisha
magumu sana kaka.
Maisha magumu kwa upande wa kasida au?
Maisha ya kawaida ni magumu. Kwa hiyo unapofanya jambo lengo uvuke, basi fanya kweli ili uvuke. Lakini sio umefanya hujavuka alafu unajikweza umevuka, kwamba unakaa unavimba, unavimbia watu ambao hawana fani. Hiyo Bembe haipo. Bembe wewe unafanya unakaa naye, usio unafanya unakaa naye. Hujakula naye hali, umekula naye anakula. Ndio maisha yake.
Una hela?
Na hela nayo hela. Sina hela, sina hela.
Da, Bembe, kuna mtu yoyote mwimbaji kasida ambaye unamwandikia?
Wapo wengi. Wapo wengi, lakini siwezi kuwataja kwa sababu nikiwataja watahisi kama nawatangazia. Lakini hasa Zanzibari. Na niliacha kuandika kwa katikati baada kuna kazi nilifanya kazi tatu. Kuna mtu alizichukua, nilimwandikia mtu rasmi ili nikafanya naye. Lakini kuna mtu alizichukua pasi na idhini yangu akampa mtu mwingine akafanya. Ndio kitu ambacho kiliniuma sana.
Nani?
Hapana, siwezi kumtaja.
Wewe tuambie tu, kwa sababu kuna moja hivi tumeisikiliza tukajua kabisa huyu Mwalimu Bembe.
Ipi hiyo?
Wewe usijifanye hujui bwana. Wewe tuambie tu huyu bwana mtu fulani.
Hapana, siwezi kumtaja. Isipokuwa kazi ambayo imefanya niache, kama wafuatiliaji wapo, waingie YouTube wafuate kitu inaitwa Umeingia Ndoani Kalele Ndoa. Umeingia ndoani kalele ndoa. Umeingia ndoani kalele. Wewe alokupa Mola kalele. Umeingia ndoani kalele ndoa. Tukiacha hiyo kuna nyingine nilimwimbia mwanangu, wewe mwanangu nimekulea, umeleleka, uko mbilini unapokwenda usendeni fedhehesha. Walichukua watu, lakini sasa nimeona hapana, kumbe haina maana yote, basi ngoja niache.
Acha niwafungulie.
Acha niwafungulie na watu wengine wape na wafanye kazi zao. Lakini natunga na wapa watu wanafanya, na wakifanya wananitumia, nasikiliza, walipokosea na hapa umekosea, wakipatia hapa umepatia. Kwa mfano nitamsema mmoja kwa sababu amekuwa swaibangu sana na amekuwa mara nyingi akinishauri. Mimi nimuita Muhammad Bembe kwa sababu kwa Zanzibar sasa hivi katika vijana ambao wamechipukia anafanya kazi kubwa, yuko Akhfidhi pale Bububu pale, anaitwa Sheikh Muhammad. Huyu kuna siku alinizuia, nilikuwa nipo studio, kuna kazi nilitunga kwa ajili ya kumkumbuka mama yangu, niliita Inna Lillahi. Lakini wakati naiimba ile kazi, wakati producer ameshaanza kupiga vile vitu vyake, akanipigia simu. Kunipigia simu nikaokota simu yake. Bwana uko wapi? Niko studio bwana. Unafanya kazi gani? Nikamuelezea, akaniambia ndugu yangu, hiyo kazi jinsi ulivyoielezea tu, mimi pia nimefanya mama yangu, hiyo kazi nigee mimi. Wallahi nilimpa kazi moja ambayo nikikwambia huwezi hata kuamini. Inaitwa Inna Lillahi. Kazi moja kubwa sana. Kila ambaye aliiona au alisikia ile kazi aliipenda. Kwa hiyo nashukuru kazi zinakwenda, lakini nakuja kwa wasanii wenzangu wapambane kulingana na fani zao na kazi zao.
Sawa, sisi challenge yetu ya mwisho Mwalimu Bembe tunakuaga na challenge. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, muda sasa wa challenge. Challenge zetu zitakuwa tatu tu. Mwalimu Bembe je, atatoka katika challenge zetu? Vipi anatoka na sisi Swiratwa TV? Challenge ni moja, challenge ya pili na challenge ya tatu. Mwimbaji gani kaswida unamkubali sana hapa Tanzania bara? Ukiachana na Zanzibar.
Kaswida
Achana na upande wa madufu.
Za vinanda, K Naksh.
Kwenye masuala ya madufu.
Afizi Ngozi, kwa sababu ndo mlezi wangu. Na nimesema K-Naksh kwa sababu hata kipindi ambacho tupo katika madufu, watu wengi walikuwa kuchukua kwao kazi, umwangalie K-Naksh, umwangalie Bembe, ndio wanachukua. Kwa hiyo huwezi kutoka katika namba moja ukaja katika namba ambayo haihesabiki katika jamii. Kwa hiyo nimekuja katika namba ambayo inahesabika katika jamii, lengo watu wajue kwamba kumbe kama wa kwanza Bembe, wa pili K-Naksh. Kama wa kwanza K-Naksh, basi wa pili Bembe.
Sawa, K-Naksh wa kwanza au K-Naksh wa pili?
Hapo mashabiki na waachia wao.
Wewe tujibu bwana. Sisi hatutaki utuambie mashabiki.
K-Naksh wa kwanza.
K-Naksh
wa kwanza, Bembe namba 2.
Nataka nimroge.
Anaimba vizuri.
Wewe usituambie hivyo. Twende. Nataka nimroge.
Nataka nimroge, nataka nimroge, akija kwa mahaba yawe nyanga nyanga.
Umaka afuatilie huyo. Eti hivi ni kweli hivyo?
Nataka nimroge, nataka nimroge, nataka nimroge, mahaba yawe nyanga nyanga. Inatosha hapo.
Aya, sawa. Tuimbie kidogo kasida moja tu ya K-Naksh. Kipande kidogo tu cha K-Naksh ambacho unasema hiki mimi kimenivutia sana.
Nilikuamini nikakupa moyo. Kidogo ndo hicho.
Ubebe vipi huyu? Mara tukimbia kimbia huyo.
Yani shida K namkubali sana. K-Naksh. Anakaa anatunga, anafanya vizuri, lakini ule muda wa kukaa sasa kumsikiliza
Too late.
Na kwa sina Mambo mengi.
mambo mengi.
Lakini anafanya kazi nzuri. Anaipeperusha Mtoni, Mbagala, Dar es Salaam. Anafanya watu tafute kutuangalia anachokifanya yeye, anatamani watu wengine pia wafanye. Isipokuwa sina ule muda wa kukaa sana kufikiria sasa nitafanya kazi hii ya mtu fulani au nitaimba kazi ya mtu fulani, kwa sababu kila mtu ana mipaka yake, unajua. K ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, kuna maisha mengine baada ya maisha ambayo ya nje ya kamera.
Sawa. Bana mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, huyu ni Maalim Bembe ambaye nikizungumza naye hapa. Nikwambie tu umechukua muda wako, we ni wa thamani, bado nakwambia we ni wa thamani kwa sababu umeangalia kipindi, lakini kuanzia mwanzo wa kipindi chetu tumezungumza hapa, lakini pia mengi na mengi umeyafahamu kuhusiana na Bembe ambayo wewe usiyojua, basi Maalim Bembe amezungumzia hapa. Lakini pia wadau mbalimbali ambao akitoa wito wake kwa wasanii kwamba waweze kujitokeza katika kupambana, kwa sababu maisha ya sanaa ya kupambana. Lakini pia wito kwa viongozi kwamba waweze kupewa muda pale ambapo wanapohitajika kupewa kauli. Niseme kwamba hii ni ile wito wakae darasani kupewa kama semina maalumu, hilo ndo kwa nafasi yake ambayo anatoa wito wake. Wewe ambaye unafuatilia kupitia Swiratu Online TV una nafasi yako pia ya kuandika comment. Ni kweli wana nafasi ya kuweza kupewa muda ya kuzungumziwa au ile ambayo kauli moja kwa moja iliyotoka. Endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Neno letu la mwisho, wito wako kwa wadau wako.
Support iwe nyingi, kazi iendelee.
Kazi iendelee, hiyo ni kauli mbiu na sisi tunaitumia kama anavyoitumia mheshimiwa wetu, rais wetu, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunasema bado tunazidi kumwombea dua kwa sababu bado anatupa amani na bado anatupa nguvu ya kuzidi kumwamini zaidi. Allah amjalie kila la kheri, lakini pia Allah akujalie kila la kheri wewe ambaye unatutazama. Niseme endelea kuwa na sisi. Langu jina ni Director Vasha, nyuma ya kamera ni Muhammad Kibanda Faris Abrashi. Endelea kuwa na sisi, mfuatiliaji wa matangazo haya moja kwa moja, ambaye akisimamia matangazo haya ni Brother Casey, lakini pia shout out kwao Dispark, shout out kwao akina Adam Kibonye, shout out kwao akina Shizoni, lakini pia bila kusahau Asmat Gado Abi pamoja na wae tukimpa shout out kwake, lakini pia bila kumsahau ndugu yangu, nitakuwa nimekosea sana bila kumtaja Jamad kutokea pale na Jai, lakini pia shout out za mwisho nizipeleke kwa ndugu yangu Musti Best Man and Woman Fashion, ni wavarishaji kanzu hawa, lakini pia mabrother Nasri kutokea pale Charambe. Wewe bwana harusi mtarajiwa, basi mavazi yako pale. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi. Shout out kwa Omar Chura, shout out kwa Ramadhani Shikira kutokea Zanzibar. Sisi leo tuko Bagamoyo huku. Asante.